Lakini mtu mmoja ambaye amekubali na akaamini ya kwamba Yesu alikuja duniani kwa ajili ya mwenye dhambi, akaamini ya kwamba alikufa akafufuka kwa ajili ya dhambi zangu, na kwamba naweza kuishi hapa duniani nikiwa na Yesu nisitende dhambi. Huyo ndiye ninayemzungumzia kwamba majaribu ni sehemu ya maisha yake. Sasa watu ambao wanaokoka wanapitia vipindi vikali sana vya majaribu. Kama kuna mtu ameokoka jana, mwezi mmoja, miezi miwili, na wengine wote, na kila mtu kwa kadiri ya kiwango anachopitia cha imani yake anajaribiwa. Kwa hiyo majaribu, ufahamu kabisa ni wajibu kupitia, lakini utajuaje majaribu? Baada ya kuokoka kuna vitu ulikuwa unaviona vya kawaida, lakini baada ya kuokoka sio vya kawaida. Kuna watu walikuwa hawaoni kama ni changamoto fulani kwenye maisha yao kabla ya kuokoka, lakini baada ya kuokoka anagundua ana vita zaidi kuliko chochote. Baada ya kuokoka kuna vitu vinainuka ndani ya mtu aliyeamini. Vyote hivi vinatafuta nini ndani ya huyu mtu aliyeamini? Imani yake. Je, hii imani imesimama kweli kwa Yesu au alifuata mkumbo, au alifuata upepo, au alikutana na jambo likamtikisa mara moja akaamua kumwamini Bwana Yesu? Mifano ni mingi sana kwenye Biblia. Tunayo mifano halisi kabisa. Wale wanafunzi wa Yesu wakati wanatembea na Yesu wakamwacha Yesu anaenda, wakati wanakwenda baharini wakamwona Yesu anakuja yeye kwa miguu baharini. Mashaka makubwa yaliingia, hofu na wasiwasi, ni nini kimetutokea? Ni msimu gani unatembea kwenye bahari? Lakini Yesu aligundua hawa watu wameshashtuka, akawaambia msiogope, ni mimi. Petro alipojua ni Yesu anayetembea baharini, alimwambia Yesu, na mimi ninataka nikufuate. Yesu akamwambia njoo. Akaanza kutembea kama Yesu baharini. Ni nani anaweza kutembea leo kwenye bahari asizame? Lazima uwe na mkuu wa bahari. Petro akatembea kwenye bahari akijidai na kuringa, kwa sababu anaweza kukanyaga na kutembea kama Yesu. Nini kimetokea ghafla? Petro anapiga kelele na kuchanganyikiwa. Mawimbi yalipoanza kupiga huku na kule, upepo, ghafla anaanza kuzama. Kwa nini? Amepata wasiwasi kwa ajili ya lile wimbi lililopita. Majaribu. Tunapopitia majaribu, tunakutana na misukosuko. Wakati mwingine unatamani kuiacha imani, urudi unakotoka. Lakini ninataka nikwambie leo, hautakuwa salama hata kidogo ukarudi ulikotoka. Kwa hiyo majaribu ni sehemu ya Mkristo, yanapima imani yako ya kwamba uliyempokea, uliyemwamini, unamwamini katika hilo unalopitia, unamwamini, unaamini atakuvusha, unaamini utatoka salama. Petro alitambua hata katika majaribu, nikiliita jina la Yesu nitakuwa salama, sitazama. Alipiga kelele, Yesu nisaidie. Imani yako imeweka wapi? Petro alikuwa salama kwa sababu aliitia jina la Yesu. Baada ya kuokoka, inategemea na level ulionayo. Kila mmoja anakutana na changamoto yake, anakutana na majaribu yake kulingana na imani ulionayo. Hatufanani. Kadiri unavyoendelea kukua na kuongezeka imani, ndivyo jaribu linavyozidi kupanda juu, lakini ndivyo unavyokwenda viwango vikubwa vya mafanikio yako, vya utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya kuokoka utagundua majaribu ya kutenda dhambi yanakuzunguka kuliko ilivyokuwa kabla. Baada ya kuokoka kuna vitu vinataka kukurudisha nyuma, vinakuja kwa kasi sana sana sana. Kwa nini? Vinatamani uiache imani. Ndio lengo kabisa la adui yetu Shetani. Lengo la Shetani siku zote ni kukupitisha mahali utikiswe, ili uiache imani na urudi ulikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kukuta baada ya kuokoka unajikuta sasa kuna vitu vinainuka tofauti na pale ulipokuwa, kwa sababu kabla hujaamini hivyo vitu vilikuwa ni maisha yako. Hivi kuna mtu ananielewa? Kabla hujaamini kunywa pombe, kulewa ni kitu unaona ni cha Uzinzi na maisha mengine mabaya yoyote, unaona ni vitu vya kawaida, lakini baada ya kuokoka unajua sasa hili silo kwangu, hii siyo maisha yangu, siyo tabia yangu. Kwa hiyo linageuka kuwa jaribu kwako, ni lazima uishi.